Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi watazamaji wa Umoja wa Online za Kiislamu kutoka nchini Burundi. Leo sawa na tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kipindi ni kile kile, Zanzibar kuna nini? Umoja wa TV Online za Kiislamu kutoka Burundi, bado tupo visiwani Zanzibar. Malengo makubwa ni kukujuza mtazamaji wetu Zanzibar kuna nini. Siku hii ya leo tupo sehemu moja inayoitwa Forodhani. Na tumai mpenzi mtazamaji unajiuliza ni kipi ambacho Umoja wa Online TV za Kiislamu kutoka Burundi wanakuletea siku ya leo. Basi ambatana nami, nyuma ya kamera ni Ali Khalfan, mtangazaji wako ni Kudra Shaaban. Naam, wapenzi watazamaji wa Umoja wa Online TV za Kiislamu kutoka nchini Burundi, kipindi ni kile kile Zanzibar kuna nini. Siku ya leo tuna haya ambayo unayoyaona huku nyuma, kama nilivyokuambia hapo kabla. Tumekuja kushuhudia mchezo ambao kwa sasa unatambulisha visiwa vya Zanzibar. Na ninao ndugu zangu hapa, tutapiga nao story mbili tatu kwa ajili ya kutujuza vinavyohusiana na mchezo huu. Wenyewe wanatumia labda ni mchezo gani? Kupiga makachu au kuruka makachu.
Kuruka makachu. Akupiga makachu, kuruka makachu pia nayo ndio hivyo hivyo, inatumika.
Pia inatumika hivyo. Hicho ni Kiswahili cha Wazanzibari. Huko kwenu Burundi mnasema kuwa mnapiga kasi au masantushe.
Mm.
Wenzetu wanasema huku wao wanapiga makachu au wanaruka makachu.
Makachu au tunaruka makachu.
Naye ndugu yangu hapa, jina lako nani ndugu yangu?
Kwa jina naitwa Yasir Muhammad Ali.
Yasir Muhammad Ali.
Yeah.
Ni mzaliwa wa Zanzibar. Na wewe unapenda mchezo huu.
Yeah. Sana.
Na ndugu yangu hapo?
Mimi naitwa Yusuf Juma Mgeni aka Kinembe.
Nani AK yako ile vile? Kinembe, Mr. Monkey mwenyewe.
Ehe.
Umeitwa Mr. Monkey kwa ajili ya monkey wako wewe.
Yeah.
Okay, sawa sawa.
Kwa ajili ya maki.
Mm.
Swali langu la kwanza kutoka Umoja wa Online TV za Kiislamu nchini Burundi.
Mhm.
Ni kwa nini mnapenda mchezo huu?
Kusema ukweli kwa sababu yani kwa mimi ya kwa sababu mimi sababu nakuwa nikija huku sababu nakuwa hata akili yangu nakuwa kidogo nakuwa inakaa sawa ya mchezo huu
Inakaa sawa unapotumia mchezo huu. Kwa hiyo miongoni mwa sababu za wewe kupenda mchezo huu ni kuwa unakuondoa stress katika kichwa chako.
ya katika akili yangu.
Na nyingine faida?
Na faida nyingine
No, kwa kupenda kucheza mchezo huu. Kinachokupelekea wewe kupenda kucheza mchezo huu.
kinachoona chengine kinachonipelekea kupenda mchezo huu kwa sababu nakuwa pia na kwa yani nataka kujifunza na kuwa na kufurahisha pia jamii, kwa sababu kuna watu sababu wanakuwa wanakuja huku yani wanaruka makwao waje kuangalia mchezo huu. Kwa hiyo na mimi nakuwa napenda sana kila wale watu nikiwaona wanakuja huku, kwa na mimi nakuwa naingia hamu ya kuweza kuwafurahisha zaidi.
Na wewe kwa nini Yusuf Mr.
Mm.
Monkey, kwa nini unapenda mchezo huu?
Mm.
Napenda mchezo huu kwa ajili mwenyewe najifurahisha mwenyewe, pia nafurahisha na watu mbalimbali wanatoka kutoka nchi mbalimbali.
Ndio.
Mm.
Na swali langu la pili, labda mchezo huu una faida gani kwenu?
Mm. Kusema ukweli kwa mimi kwangu mimi sababu mpaka sasa hivi bado nini faida sijaiona, ila tu kwangu mimi sababu ni kama nilichokipata sasa hivi ni kama mazoezi tu yeah.
Yaani kwa upande wako ni mazoezi. Faida ya mchezo huu kwako ni mazoezi.
Mazoezi bado sijaiona, hamna faida nyingine.
Hamna faida nyingine? Labda hakuna wanaokuja wakikuona wanachangia chochote nini?
Kwa kipande wangu mimi yani kitu hicho bado sijawahi, lakini ila kwa wenzangu tayari washawahi kupewa hivyo vitu sababu akija wageni vile wanapata tipu nini ila kwa upande wangu mimi bado sijapata.
Kina Yusuf, kina huyu.
Sijui ndugu yangu Mr. Kinembe.
Yeah, Mr. Mark aka Kinembe.
Wewe una mchezo huu una faida gani kwako?
Mchezo huu una faida sometime wakitoka wageni mbalimbali, nchi mbalimbali, wanapenda kuangalia, then wanasapoti chochote. Alafu nataka fanyiwe video vile kama Justin Yusuf from Canada, welcome to Zanzibar.
Ndio.
Zanzibar hakuna matata.
Hakuna matata.
And then I'm jumping. After finish I say you support for anything. Chochote utasapoti anatia.
Hakuna bei maalumu?
Ah, no.
Sababu katika video ambazo zina trend kwa sasa zinazozungumzia Zanzibar, hizi video za watu kuruka makachu hapa zina trend katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunaona jinsi ulivyo leta mfano hivyo, linaandikwa jina mfano Kudra from Burundi, welcome to Zanzibar,
Yeah.
Yeah.
hakuna matata. Alafu watu wanaruka.
Yeah.
Wanaruka.
Yaani ni watu wengi wanakuja kufanya kitu kama hichi.
Wengi sana.
Kwa hiyo sasa labda nyinyi kama nyinyi hamjafikiria kuweka Tuache ya kuchangia chochote, labda bei yenu maalum kuwa tukifanya tangazo hili bei yetu ni hii.
Ya, ipo bei. Then kama mtu ana birthday yake ile, tunamchorea bango lake pale, jina lake, baada ya siku gani kuzaliwa, tunamfanyia.
Ndio. Kwa hiyo kama mfano ya hiyo birthday bei gani inakuwa?
Ya. Inakuwa kama 60,000, 150,000. Ya. Kwa mgeni humo inaweza kuwa 300,000.
Kwa mgeni wa kutoka nje ya Zanzibar 300,000.
Kama na ya. Ya.
Kwa hiyo ni miongoni mwa faida ambazo mnapata kupitia mchezo huu.
Ya.
Labda kaka, sijui na wewe unahusika na faida hizi?
Mimi mwanzo nilikuwa nahusika, lakini kwa sasa sihusiki. Mwanzo nilikuwa nahusika kwa sababu katika kikundi changu, kwa sababu nilikuwa naye memba wetu ambaye ndio yani mwongozaji wetu sisi. Kwa hiyo baada hapo, sababu nilipata dharura, kwa hiyo nikatoka katika ile kikundi.
Kwa hiyo hadi sasa wewe kwa upande wako huu mchezo hauna faida zaidi ya mazoezi.
Mazoezi.
Alafu swali langu la tatu kwa nyinyi au kutoka Umoja wa Online TV za Kiislamu nchini Burundi. Kila kitu ambacho kipo hapa duniani huwa kina madhara na huwa kina faida yake. Sivyo?
Hiyo kweli.
Hiyo kweli kabisa.
Hiyo sana.
Kwa hiyo ukiangalia huu mchezo ni watu wanatoka juu wanaruka chini kwenye maji.
Chini kwenye maji.
Hasa ukiangalia muda kama huu maji yapo hivi, maji ni madogo.
Yapo hivi madogo sana.
Sasa huu mchezo una madhara gani kwenu?
Kusema kweli huu mchezo kama ulivyosema una faida na hasara au madhara. Mchezo yani madhara yake na maana kwamba kwa vile ambaye memba tayari ambaye anajua kuwa hapa mimi nikiruka najua hapa nikienda hivi kwa nafikia salama, ila nikienda hivi naweza nikaumia.
Mfano
Kwa mfano kama unaweza ukachupa ukaenda hivi kama maji kwa madogo kama vile kuja chini, basi unaweza ukakutana na mawe chini.
moja kwa moja chini Na aka nini mawe hayo yanaitwa vipi?
Stone.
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 Yeah.
Ya.
Okay.
Umeona? Yeah, baada ya hapo ambao wale wageni ambao kwa hawajui nini madhara hapa.
Hawajui
Kwa hiyo hao ndio hasara kubwa yani kwa wao
Ndio.
kupatikana kwa wao.
kwa sababu wanakuwa hawajui.
Ni kabla sijaingia kwenye swali lingine, labda twende kwanza kwa jamaa, miongoni mwa madhara ya mchezo huu.
Ya.
Jamaa kisha naelewesha wageni kuja kuruka hali ya kuwa hawajui upimaji ambao mnatumia nyinyi wa maji.
Ya, ya, ya.
Madhara mengine tofauti na haya?
Madhara mengine tofauti na haya, anaweza kuja mtu vile mgeni from nowhere akatoka akaja hapa akanaruka kutoka ya mimi kuuliza sasa, ndio maana sana anakutana na stone, akutana na stone anapasuka.
Bila wala hajui hata kuogelea
Asubiri then sisi ya aka stone.
aka stone hiyo.
Nadhani mnanisikia jamani.
Nashomia sana.
Atisheni washomia wengi sana.
Nashomia sana, nashomia wengi.
Wengi sana.
Ya.
Kwa hiyo nyinyi kama nyinyi mnatoa ushauri gani kwa wageni ambao watakao kuja kuitembelea Zanzibar, hasa kunako jambo la kuruka bila kuuliza wenyeji?
Ushauri tusie tunatoa manager
Kwa sorote sisi tunatoa kwa mgeni akija au wageni wakija, kwanza waulize kwanza wenyeji wa hapa.
Acha mimi niwe mgeni wa kwanza kuuliza. Mimi leo na mpango wa kuruka hapa.
Sasa
Nauliza naruka vipi leo? Na mimi narukaje kama mgeni?
kama mgeni, kama ni mgeni itabidi asome miguu.
miguu.
Kwanza tukwenda kumpimia maji kwanza, tamwambia bana, tamfahamisha bana, kutokana na maji haya hivi yalivyo, utabidi uingie, usende dipu sana.
Aha.
Ya, uingie yani just kama vile kuyapiga maji tu. Kwa sababu unaweza kujuu, lakini kama ukienda chini sana
Unanyooka zako. Usione nazungumza hivyo ukajua najua kuogelea, hamna lolote.
ama lolote.
Hamna lolote hapa.
Ukichimba umekufa.
Kwa hiyo ina maana hapo ukienda chini sana, yani dipu, yani like mshale kwenda chini hivi, hapo unakuwa unakuvamia mawe chini. Lakini kama utaingia utakwenda hivi, yani maji ukiagusa kwenda hivi, hapo kidogo utakuwa salama kwako.
Okay.
Au kama pia vile vile vingine kama unakuwa hivyo pia huwezi, itabidi uingie miguu miguu.
Miguu kama kuchi vile.
Ingie miguu.
Sawa sawa.
Na pia hivyo miguu miguu yenyewe usiokanyosha moja kwa moja hivi, yani uka stand sawa sawa. Yani fanya kama kuipinda.
Okay.
Kama kobe.
Hapo kidogo unakuwa salama kwa.
Kobe.
Ya, kama kobe.
Okay, sawa sawa. Swali langu la mwisho labda ni kwa nini mchezo huu una trendi sana mitandao ya kijamii?
Kusema kweli mchezo huu kwa sababu na trend mtandaoni sana, kwa sababu ni watu wa visiwani sana huwa ndio wanaopenda, na kwa sababu pia ni vile vile kwa sababu ni pia baadhi ya watu wa visiwani ni kama ni kazi yao yani.
Kazi yao. Kwa hiyo wanajaribu sana kuitambulisha mtandaoni.
Kazi yao. Kuna mwisho mtandaoni, mradi watu wapate kuja wingi na ili wapate support kwa wingi.
Na unajua watu walipoziona video zenu mitandaoni, hata Umoja wa Online TV za Kiislamu kutoka nchini Burundi wameona video kupitia mitandao ya kijamii. Haswa aliyependa kufika nafasi hii ni yule cameraman anaitwa Ali Khalfani aliyopo
Ya.
Sasa
Ali
nyuma ya kamera, Ali
sasa.
Khalfan aka Bingo.
Khalfani. Kwa hiyo na yeye pia ni mpenzi mtazamaji au mfuatiliaji wa video zenu hapa. Kwa hiyo hii inapelekea wageni au watu ambao wanafuatilia video zile wakifika Zanzibar lazima wafike sehemu hii.
Sasa. Sasa.
Mimi nina ushauri mmoja.
Sehemu hii. Sasa.
Na ndio nisema labda litakuwa swali, lakini pia kwangu ni ushauri kwenu nyinyi.
Ni ushauri sasa.
Kabla ushauri huu, niulize swali sasa. Hivi nyinyi ni wazoefu wa mitandao ya kijamii, nakusudia YouTube, Instagram na TikTok.
Yeah.
Ni wazoefu.
Wazoefu.
Mna channel yenu ambayo inahusika na kurusha video zenu kama hizi?
Channel tunayo.
Channel kusema kweli zipo, ila na pia vile vile sababu nakuta sababu kama mimi na simu yangu, kwa lazima na mimi na video zangu na account yangu lazima niwe YouTube na Instagram, TikTok, pia mimi lazima niwe nao mimi mwenyewe binafsi, na pia vile vile kuna uongozi pia nao ina nini nyingine
Ya YouTube, Instagram na TikTok. Una uongozi, una akaunti moja mnayotumia.
akaunti moja kwa jumla.
Wewe kwa YouTube una subscribers wangapi sasa hivi?
Kusema kweli mimi mwenyewe yani niseme uongo sababu kusema kweli yani Yesu mwongeje kwa sababu sasa hivi yani sina simu kubwa kusema kweli sina simu kubwa.
Wewe naye
Mie wangu mie subscribe, maana miunga juzi. Bwana huyu kaniungia. Maana nilikuwa sijui lolote. Natumia akaunti zangu mie Instagram, TikTok.
sasa hivi una subscribers wangapi?
Sasa hiyo wameingia watano.
5.
Yeah.
Unakwenda vizuri. Kwa hiyo ushauri wangu, tumieni nafasi kama hii au mchezo kama huu, baadaye huwa na manufaa kwenu nyinyi makubwa.
Sasa
Kama hii mitandao, na imani mnajua kama mitandao inalipa na video zenu zina trendi sana.
kweli kweli
Kwa hiyo ushauri huu ni wangu, lakini kutoka Umoja wa Online TV za Kiislamu kutoka Burundi. Kwa hiyo inabidi mtumie mitandao ya kijamii kwa ajili yako ili baadaye mje kunufaika. Huenda kuna wale ambao wananufaika kupitia nguvu zenu.
kweli
Unakuta kuna mtu yeye kazi yake anakuja tu hapa na shoot video.
wanaweza chukua video
Kazi yake na shoot video. Zina trendi sana hizo.
Ila nao pia tukiona wana shoot video pia, kwa sababu kuna viongozi wetu wanafuatilia, wanatoza pesa, yani wana charge.
Tunashukuru Mungu, labda sisi viongozi wenu hawajatuona na sisi hatujaja kwa ajili ya kutafuta, bali tumekuja kwa ajili ya kuitambulisha Zanzibar kuna nini.
Sasa
Na miongoni mwa vitu ambavyo vinatambulisha Zanzibar ni mchezo wenu huu.
sasa
Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa.
sasa
Toka juzi tuna ndugu yetu hapa Yusuf aka Mr. Kinembe, Mr.
Yeah.
Monkey vile.
Yeah.
Kwa hiyo ndio mwenyeji wetu kwa muda huyu hapa, tunazunguka naye kiasi kama hicho. Kwa hiyo nakushukuruni kwa kuwa pamoja nasi kwa muda huu, na Allah azidi kulipeni na kuhifadhini.
Amina, amina inshallah.
Lakini pia nitapenda insha Allah ushauri wangu au ushauri kutoka Umoja wa Online TV za Kiislamu Burundi mufanyie kazi, huenda baadaye ukaja kuwa
Sasa
Watusaidia.
na maslahi kwenu insha Allah.
manufaa ya
Labda sisi Umoja wa Online TV za Kiislamu nchini Burundi tukihitajia mtufanyie video kama hivi jinsi ambavyo huwa mnafanya video Welcome to Zanzibar hivyo, tunafanya kwa mfumo upi?
Yeah. Kwa mfumo
Si kama yaji kufanya hivyo kwa sasa hivi kama ni example, kwa sababu na kwa itabidi tuite wenzetu tu hapa tatu ili watupe support.
Ndio. Hakuna shida, mnaweza mkawaita.
Master njoo.
Njooni basi.
Njoo safari.
Njoo mara moja.
Hebu njoo.
Njoo.
Mpaka dafu. Njoo.
We Peter njoo njoo njoo.
Ah, wewe nawe. Naona ringa bora vocha rafiki yangu ale. Ah, hawajui lolote hawa.
Usiogope kamera.
Njoo wewe. Ah.
Njoo mara moja njoo.
Hebu njoo basi na wewe.
Njoo njoo njoo, kaa njoo kaa njoo kaa.
Bisha mie. Kaa chini kuna nisi.
Kaa kaa kaa. Kaa mwacha kaa.
Nafasi hiyo hao hatosha hapo.
Kaa kaa.
Kwa hiyo kwa mfano mnafanyaje? Kwa mfano yani kwa
TV yenu kusema inaitwa vipi?
yani Umoja wa Online TV kutoka Burundi.
Yeah.
Umoja Online TV kutoka Burundi.
Yeah. Zote.
Kwa pamoja nasema Umoja Online TV kutoka Burundi.
Yeah.
Umoja Online kutoka Burundi.
Umoja Online kutoka Burundi.
Welcome to Zanzibar.
Umoja wa Online TV kutoka Burundi.
Kutoka Burundi. From Burundi.
TV kutoka Burundi.
Umoja wa umoja kutoka Burundi.
Umoja wa Online TV kutoka Burundi.
Umoja Online kutoka TV.
Online kutoka Burundi.
Eh.
Mseke. Ala moja. Weka pembeni, weka pembeni mjue.
Inachanganya. Sio inachanganya. Umoja wa Online TV kutoka Burundi.
Okay.
Umoja wa Online TV kutoka Burundi.
TV kutoka Burundi haya.
Umoja Online kutoka Burundi.
Sio Umoja wa Online.
Mimi
Huu ndo unachanganya.
Twende.
Umoja wa Online TV kutoka Burundi.
Okay.
Haya twende.
Mwache tumalizie video.
Toka. Okay.
Haya.
Ani
Umoja wa Online TV kutoka Burundi.
Yeah. Umoja Online TV kutoka Burundi.
inakuchanganya hiyo.
Yeah, bora kutoka Burundi.
Oh ya sawa. Umoja wa Online TV kutoka Burundi.
Yeah, Umoja Online TV kutoka Burundi.
Kutoka Burundi.
Welcome to Zanzibar. Zanzibar hakuna matata.
Zanzibar hakuna matata.
Ndio tunataka example ili wapenzi watazamaji wa Umoja wa Online TV kutoka Burundi waone example hiyo, alafu tuone kuwa tutaweza kushuti video hiyo, tushuti inshallah.
Okay.
Ready? Okay. Umoja Online. Umoja Online kutoka
Mbona wengine wapo busy na mic?
Nikanitafuna. Twende twende twende.
Umoja wa Online.
Umoja Online kutoka Burundi, sivyo?
Ngoja, ngoja.
Umoja Online kutoka Burundi. Eh?
Ngoja. Online TV.
Umoja Online TV
kutoka Burundi.
Funzeni kwanza ni Umoja wa Online TV.
Umoja Online
kutoka Burundi.
Sasa kutosha unakaa hapo na ngoja huko.
Ah, no, acha nifanye hivi. Inakwenda moja kwa moja. Kwa hiyo ni Umoja
wa Online TV kutoka Burundi. Welcome to Zanzibar. Zanzibar hakuna matata.
Basi na mimi nipo pamoja nanyi.
Haya.
Kamera.
Matata matata.
Moja, mbili,
Matata. tatu. Umoja Online TV kutoka Burundi. Welcome to Zanzibar. Zanzibar hakuna matata.
Turejee ili tuiweke sawa. Umoja wa Online TV kutoka Burundi. Umoja wa Online TV kutoka Burundi. Welcome to Zanzibar. Zanzibar hakuna matata.
Hakuna matata.
Hakuna matata.
Ah, matata bora tusikie matata matata.
No.
Matata. Na twende. Oh, muda huo tukaruke.
Okay, kweli kweli. Okay, Umoja
Moja,
mbili, tatu. Umoja wa Online TV kutoka Burundi. Welcome Zanzibar. Zanzibar hakuna matata.